Lakini hata kama ni kazi imekosa, hata kama umefungua biashara zikianguka, mbona ufungue police station? Mnasikia kuna mtu amefungua police station, ameweka ekera kiraoni au mlango ine. Kwani Kenya tumerogwa? Yaani,
Unajua Kenya nyie kuna kitu haiko sawa. Yaani kama inafikia hatua unafungua police station yako. Na ndani ya police station yako umefungiwa mwenyewe. Guy. Kwanza wewe mpaka unafungua police station yako utapata wapi wafungwa? Unajua nao wafungwa ni dili, eh? Kupata mfungwa ni dili. Yaani mimi nataka nijiulize aliwaza nini? Kwamba aliona police station za Kenya ni ndogo au hawapo serious kwenye kukamata watu? Kwa bora afungue yake yeye, atafute na vijana afundishe waingie mtaani kudaka waizi, watu wanaobaka watoto. Jamani, mumkalishe vizuri, mumuulize aliwaza nini mpaka akafungua hiyo police station. Aliwaza nini?
He, so guys, mimi sijui kama mmesikia hii. Mmesikia kuna jamaa alikuwa amefungua police station na akaipaint kaka kama police station. Umeona wawaandiki kazi mkono mjiandike. Mkaona kuna hosi private, kuna shule private, mbona kusikue na police station private? I mean, naambia huyu jamaa mpaka ameipaint, mpaka akaitafutia jina bro. Hebu acheni niwaonyeshe yo. Hebu oneni ati Cheboror Patrol Base. Yake hata si police station. Na akaweka logo hapo, utumishi kwa wote. If bad bad. Hey, Kenyans. Hey.
lakini hata kama ni kazi imekosa, hata kama umefungua biashara zikianguka, mbona ufungue police station? Mnasikia kuna mtu amefungua police station, ameweka ekera kiraoni au mlango ine. Kwani Kenya tumerogwa? Yaani muda tumeshawahi fungua kazi mingi, unafungua mtu ni huyu amefungua kibanda, mwingine supermarket, mwingine anaoshaga gari, lakini leo kuna mtu amefungua police station. Ameshikwa, hatujui kama amewekwa kwa hiyo yake. Mi hata nilikuwa ninaenda usingizi, niko toro, hata nilikuwa nimeenda kula, nikapata na polisi ya Mondo Kiumbe, polisi ya Mondo Kiumbe. Good night.
Unajua tunakoelekea Kenya saa hizi tunaenda kujenga ikulu yetu. Yaani kila mtu atakuwa na ikulu yake. Atakuwa na state house yake. Yaani kama imefikia hatua mtu ameacha kufungua biashara, kufungua miradi awe na makampuni, kaamua kufungua police station yake. Na anaomba na vijana kabisa. Kaona wahalifu wamezidi sana nchini, sijui. Anaona police station za serikali ni ndogo, ngoja aongeze ya kwake. Kae.
Kenya, dunia yote ni Kenya. Maana we mpaka mtu unafikia hatua ya kufungua police station yako, unafikiria mchezo hivi? Ikiwa ni Tanzania, unafikiri huyo mtu atachukuliwa maamuzi gani? Guys, Kenya hapana.
Enyewe hii kitu mimi mwenyewe nilikuwa najua.
Kwa majina ni Viola Samuel, mkaji wa Cheboror Farm. Kulingana na security, hapa tunahitaji security, maana hata mtoto anapohitaji kitu kuna sign yenye anamuonesha mzazi. Sasa kwetu sisi hiyo rangi inatuonesha nini? Security iko karibu. Hata tulipoiona hiyo rangi imepakwa hapo, tukajua ya kwamba security imefika hapa, sababu kuna watu idlers wenye hawana kazi, hawauzi, hawanunui na wanakaa kwa senta, wanarandaranda na usiku wanarandaranda. Na kazi ya serikali ni nini? Kupeana security kwa wakaaji. Hapa mji huu ina wakaaji wengi na mifugo inaibiwa, hata manyumba zinabomolewa, maduka zinabomolewa, lakini kama tumepata security hapa karibu, tunafurahi sana juu Kamoyo ni mbali, so CS mwenyewe hana gari, Kondo ni mbali, na hapa katikati kwetu tuko mbali. Sasa tunahitaji security, tunahitaji security ya juu, maana hata kama nimeibiwa pesa, nitafuta pesa ingine niende nitafute OCS Kamoyo, sio ni kitu hasara, siri nivumilie na ile uchungu yangu. So serikali tunawaomba ya kwamba hata kama hii tumeambiwa tu kufuata procedure, hata mwizi naye hafuati procedure, anakuja ghafla. Sasa hata hii ikuja ghafla vile mwizi anakuja.
Lakini ile kitu tunataka ni polisi. Kama huyo jamaa alifanya makosa, sisi tunataka polisi, na hajafanya makosa sababu amefanya ile ombi letu ndio ametuletea haraka, haraka, haraka sana. Ile kitu iko, tuwache siasa, tuletewe polisi, tuendelee na shughuli zetu na biashara zetu. Tunalipa ushuru kwa serikali. Mbona tukihitaji security sasa siasa inaingia? Nani huyo anatuletea siasa hapa? Na hatuna siasa sisi, ni tunafanya kazi, tunafanya biashara yetu, hatuna siasa hapa.
Unajua wanakuambia Mkenya ambaye ameamka leo sio atayeamka kesho. I say, mmevurugwa ndugu zangu kweli tena. Kweli kweli. Hebu angalieni hii video hapa.
Namba 2 hiyo ni kutufanya zero. Hiyo ni kutufanya zero, mtafanya. Si ni ukweli? Like what?
Ati nikufanya aje?
Ni kutufanya zero, mtadu. By the way, wacha nituongee ukweli. Si hatuna shida na kupeana pesa. Angepeana ni pesa na ni sawa na alifanya vizuri by the way. At least alituokolea ile pesa tungetoa, alituokolea.